Yes, karibu sana. Mbele yako ni professional wellness consultant na ni professional fitness instructor. Leo nitataka nikuonyeshe vitu vichache sana ambavyo watu wengi wamekuwa wakiniuliza. Bwana brother, wewe unafanya mazoezi ya gym, bodybuilding na kuna vitu ambavyo ningependa unifundishe kuhusiana na vitu tunavyotumia katika mazoezi. Tunapofanya mazoezi ya bodybuilding ya kujenga mwili, kuna namna ambayo mwili wako unahitaji vitu ambavyo kwa kawaida kwenye lishe ya kawaida ni ngumu kuweza kuvipata. Na hii ni kwa sababu gani? In terms of macronutrients and micronutrients. Kuna mahitaji muhimu ambayo yanatokana na viini kutoka kwenye wanga, protini pamoja na fats ambavyo kupata katika chakula cha kawaida inaweza ikawa ni chini ya kiwango au utatumia gharama nyingi zaidi. Sasa ziko supplement kadhaa. Supplement ya kwanza nitakayokuonyesha hii inaitwa creatine. Creatine inatengenezwa kutokana na protini, kwa mfano samaki, mayai, yanachakatwa, yanasagwa, alafu inapatikana creatine. Kazi yake kubwa hii ni ATP CRP katika energy metabolism, nishati ya mwili wako na kuchochea misuli yako iweze kukua na kuwa na nguvu. Lakini tuna supplement nyingine inaitwa BCAA, branched chain amino acid. Hii ni muhimu sana kutumia kwa sababu tunahitaji proteins chain za aina tatu. Tunahitaji leucine kwa ajili ya muscles, tunahitaji isoleucine kwa ajili ya recovery pamoja na valine kwa ajili ya kuboost metabolism ya misuli ambayo ni protein synthesis ya kwenye muscles. Kwa hiyo hii ni muhimu pia uwe nayo unapokuwa unafanya mazoezi. Hii inawafaa watu wa bodybuilding na watu wanaofanya mazoezi ya aerobic, wawe ni watu wa kuogelea, watu wa mpira, aerobic dance, watu wa running, muhimu kwa sababu pia inakuwa na electrolyte. Kuna supplement nyingine muhimu, hii inaitwa pre-workout. Pre-workout ni combination ya supplements nyingi ambazo zipo ndani yake, ni combination ya energy blend. Inakuwa na caffeine kidogo, inakuwa na creatine pia, lakini inakuwa na beta alanine na betaine ambayo kazi yake ni kusaidia muscle stimulants ili uweze kupata matokeo mazuri katika kufanya mazoezi, lakini kikubwa inasaidia nguvu unapokuwa unafanya mazoezi. Then tunakuja katika protein. Ziko protein za aina nyingi. Protein ya kwanza ni hii hapa, hii inaitwa plant protein. Mara nyingi mimi ni favorable, napenda kuitumia wakati wa asubuhi kwa sababu ni natural plant protein. Kazi yake kubwa ni kusaidia kupata protein ninayohitaji ambayo kwa siku nahitaji nipate gramu 100 mpaka gramu 120 wastani, lakini siku za high protein napata gramu 160 mpaka 200. Hii inasaidia. Then tuna protein nyingine, hii inaitwa ISO HD. ISO tofauti na protein zingine ni kwamba yenyewe haina fat, it's a zero fat protein. Na ni protein ambayo yenyewe kazi yake ni kukupa lean muscle mass. Hii haikufanyi ujae, bali inafanya mwili wako upate protein unayohitaji, inaingia kwenye muscles moja kwa moja. Tuna protini hii ya tatu ambazo hii ni moja kati ya protini ambazo ni gainers. Hii inaitwa anabolic fast gainer. Ni protini moja ambayo ina vitu vyote unavyovihitaji, lakini inawafaa watu ambao ni very skinny, watu wanaotaka ku gain muscles, kwa sababu ndani ina carbohydrate ya kutosha, ina protein ya kutosha, lakini pia ina blend ya recovery. Kwa hiyo hili ni somo maalum ambalo nimekuandalia ili uweze kupata ufahamu walau kwa supplement chache za gym, lakini kuna hii hapa ambayo inaitwa Keto ACV, ambayo ni natural supplement kwa ajili ya kusupport fat loss ama kutrim out fats ambazo huzitaki, mafuta ambayo huyataki. Hii ina ladha moja tamu, ni apple gummies. Ni kama vipipi fulani tu hivyo unamumunya, viko vizuri, unatumia ndani ya siku 30, unapunguza uzito, inapunguza hamu ya kula ovyo, lakini inasaidia pia kutone ngozi, inasaidia afya ya moyo, afya ya macho na hata kukupa usingizi mzuri unaohitaji. Unahitaji kuwa na virutubisho kadhaa kama hivi ambavyo vitakavyokusaidia. Video inayofuata nitakuandalia, nitakuonyesha ni vitu gani unatakiwa uvibebe unapokuwa unaenda mazoezini ili usije kupata changamoto mbalimbali za kimazoezi. Mbele yako naitwa Mbaraka Mbwambo, professional. Kumbuka neno professional. Nipo katika industry ya mazoezi kwa zaidi ya miaka 20 nikifanya mazoezi na nina basics za kutosha katika upande wa mazoezi ya gym, mazoezi ya baiskeli, lakini na hata mazoezi ya martial art. Leo tosheka kwa hiki kidogo nilichokuandalia ili uweze kupata ufahamu kuhusiana na virutubisho unavyoweza kutumia ukiwa gym. Hata wewe kujenga muscles kubwa inawezekana.